Zamaradi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram ameweza kuja hapa kuzungumzia kile ambacho kimejitokeza kati yake yeye pamoja na mfanyakazi wake huyu ambaye ni director Maggie, baada Mange Kimambi kuweza kushare baadhi ya posti ambazo zinaonyesha kwamba Zamaradi alikuwa anadaiwa. Sasa kwa kile ambacho ameweza kuja ukishare hapa, mimi ndo kitu ambacho naenda kukusomea Mwana Hasbillion. Nikianza na part 1 kabisa ya Zamaradi Mketema. Zamaradi ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: sikuwa na sababu ya kujibu hili, lakini kwa sababu limehusisha brandi yangu, basi nitaliadresi kama lilivyoletwa kwa heshima tunayofanya kazi. Nadhani ni kwa heshima ya tunaofanya nao kazi. Zamaradi akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi kama sehemu ya utangulizi. Kwanza, hakuna mtu anayeweza kufanya kazi bila kulipwa kwa miezi 24 ambao ni sawa na miaka miwili, na akaendelea kufanya kwa moyo kama mimi ambavyo nafanya naye. Kama mimi tu alinitegemea, aliishije ili kusurvive na alisurvive vipi? Kiufupi, ukweli uko hivi: huyo hakuwa mwajiriwa wangu, ila ni mfanyakazi huru, na ndiyo maana alikaa kwa amani zote. Ukipata, nadhani namaanisha ukipita kwenye peji yake utathibitisha hilo, maana ana klipu za Clouds, ana klipu za Coca-Cola, ana klipu za kitambaa cheupe na nyingine nyingine nyingi zaidi, lakini ana klipu za harusi za watu na kadhalika. Ikiwa ni mimi tu nimemwajiri, iweje nikubaliane na hilo? Yeye kutoka kufanya kazi za wengine bila kusemwa. Kiufupi, yeye alikuwa ni day worker na kijiwe chake kilikuwa ni Zamaradi TV. Lakini pia kwa nini akubaliane na kutolipwa na bado akadeliver? Ukweli hauko hivyo. Alikuwa anapewa kwa jinsi anavyofanya kazi na sio kinyume na matakwa yake. Ndio maana tuliishi. Jiulize, mwezi wa kwanza unapita, wa pili unapita, wa tatu unapita, wa nne unapita, wa tano unapita, wa sita, wa saba, mwaka unaingia, mara mwaka mwingine wa pili, mtu yupo tu na haulipwi. Jamani, inawezekana vipi wakati wote huo unapita hali ya kuwa ni mwajiriwa na hujaajiriwa, na hauondoki? Ina maana hata sumu ni kweli, na nakuja kwa raha zote ninapomhitaji. Kwa nini asilalamike kipindi hicho? Kwa nini alalamike atunge madai baada ya kufukuzwa? Milioni 19 anayodai ni ya nini? Na mbona hakuwahi hata kuigusia kabla? Ndio kwanza naisikia baada ya kumsimamisha. Kiufupi, he never saw this coming, sababu nilimthamini sana mpaka akafeel entitled na akaniweka kwenye position ya siwezi bila yeye, kwa kuwa kila kitu muhimu na kinachoonekana nilikiadresi kwake. Pamoja na utendaji kazi, kitabia hakuwa mzuri, lakini nilimvumilia na nikaishi naye kwa upendo mpaka niliposhindwa. Hivyo, hii ni reaction baada ya mimi kumsimamisha kazi na kutojihusisha naye kabisa, ambavyo hakutegemea, sababu alijiamini sana, na zaidi ameshtuka baada ya kuona kile kifaa cha ofisi, yani laptop, na kihitaji, na nilikuwa nahitaji ukichukua, ambacho huwa kinamsaidia kwenye kazi nyingine ambazo amekuwa akizitumia, na imekuwa ghafla mno ananidai milioni 19. Like serious? Kuhusu mkataba pekee niliyowahi kuingia naye ni ifuatayo. Zamaradi akasema itaendelea.
Sasa mwana Hasbillion, haya yote Zamaradi anayafunguka kwa sababu ya kile ambacho Mange Kimambi alikuwa amekizungumza. Nadhani nilikuwa nimesha kuinform ya kwamba changamoto na sababu ya hivi vyote kujitokeza ni kwa sababu tayari Mange Kimambi alikuwa ameshare kupitia akaunti yake ya Instagram, na baada ya Mange Kimambi kuweza kushare kupitia akaunti yake hiyo mama zaidi ya mtandao wa kijamii ya Instagram, ndipo haya yote yakawa yamejitokeza. Sasa naomba niwapeleke moja kwa moja, niwapeleke straight kwenye kile ambacho tayari amekileta kama part 2. Part 2 hii ni mwendelezo wa hili ambalo tayari nimeshakusogezea mwana Hasbillion. Let's go. Zamaradi alikuja akaweka post nyingine ambayo hii ndo post 2, amini part 2 yenyewe ambayo nilikuwa naizungumzia. Akaandika kwa kuanza na neno part 2. Akasema, kuhusu mkataba, hali halisi iko hivi. Mkataba pekee niliowahi kuingia naye ni wa mwaka 2022. Amin, mwaka 2020. Na ule mkataba ulikuwa ni mkataba ambao ulienda mpaka mnamo mwaka 2021. Mkataba ule niliingia naye kipindi nilipokuwa ninafanya online TV, ambayo hakuwahi kupita mwezi hata mmoja akiwa hajalipwa. Hilo ningetamani sana muweze kulijua na hilo ningetamani sana muweze kulitambua. Baada ya Zamaradi kuweza kuandika hivyo, hakuishia hapo, aliendelea pia kutoa maelekezo mengine juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea baina yao, ambapo aliendelea kwa kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: baada ya mkataba kuisha, nilimuacha huru sababu nilimsimamisha ofisi kwa muda. Amini, nilisimamisha ofisi kwa muda, hivyo sikutaka kumfunga mtu. Nilimruhusu aendelee na shughuli zake nyingine zisizonihusu kama kawaida. Nilichokuwa nafanya ni kumuita tu nilipokuwa nikimuhitaji na kumalizana naye kwa siku husika, tena zaidi kazi za kibalozi. Hapo ndipo ambapo alikuwa anamuita zaidi, kwa mjibu wa kile ambacho amekiandika Zamaradi Mketema. Sasa Zamaradi hakuweza kuishia hapo, aliendelea pia kufunguka baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea baina yao, ambapo aliweza kuendelea kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasema hivi: nje ya kumuita kwenye masuala ya kibalozi, alikuwa anamuita pale alipokuwa anamhitaji tu, kwa sababu hakuwa na kazi nyingi. Kwa hiyo ilipokuwa ikitokea kwa mwezi ndipo alipokuwa anamuita. Na of course Zamaradi anakuambia alikuwa anamuita pale ambapo tu ilikuwa inatokea, na mara nyingi ilikuwa ni kwa mwezi mara moja, kwa sababu ndipo ambapo mambo hayo yalikuwa yanatokea. Zamaradi aliweza kuendelea kwa kuandika ujumbe mwingine tena ambao mimi pia niko tayari kuweza kusoma kwa ajili yako mwana Hasbillion. Alisema hivi: baada ya kutoka na kuingia kwenye mainstream ndipo aliporudi, na bado mimi na yeye ndani ya miezi mitatu ya mwanzo hatukuwa na mkataba bado, japo tulikuwa tunaelekea huko. Lakini ndani ya kipindi hicho nilikuwa nimesha solve shida zake nyingi sana. Kilichokuwa kikitokea akiwa na shida alikuwa ananiambia na nilikuwa namtimizia kama ubinadamu unavyotaka. Na ninapokuwa nimebanwa nilikuwa namwambia sitaweza, maana na dili na watu sio chini ya 30 na wote na solve mambo yao kwa nyakati tofauti tofauti. Hivyo aliniuliza kwenye message ni msaada wa kodi ya nyumba ambao aliniomba na nikampatia, na ndiyo message ya kushukuru amenitumia ambayo nasikitika kwako hajaionesha. Kuhusu kumblock, sijamblock sababu ya kudaiwa. Nimemblock sababu nilimsimamisha kutokana na utovu wa nidhamu mara kadhaa na kukosa ushirikiano na wengine na kulalamikiwa kwa tabia nyingi zisizopendeza. Nilimuonya mara kadhaa, yaani zaidi ya mara moja, mara mbili na mara tatu, na tena kwa kikao na wengine mara nyingine pia walikuwa wanaona. Na mwisho wa siku ilikuwa ni siku ya Jumanne ambapo nilimsimamisha rasmi kufika ofisini. Baada ya kumsimamisha, niliamuru atolewe kwenye magrupu yote ya ofisi na nikaamuru laptop ya ofisi aliyokuwa nayo yenye kazi, yani ya kikazi, irudishwe ofisini sababu si miongoni mwetu. Kitu kilichomshtua, maana ndiyo ilimsaidia hata kwenye kazi zake za nje. Alikuwa ni mfanyakazi huru. Na zaidi meseji alizokurupuka nazo za madai ambayo siyafahamu amezituma Alhamis na Ijumaa kupitia iMessage. Wakati kabla ya hapo aliahidi kurudisha laptop kupitia mume wangu aliyempigia, lakini ghafla akabadilika na kutuma hizo message Ijumaa. Na mimi nimemblock Jumanne. Kumbuka mimi nimemblock Jumanne, yeye alizituma Alhamisi na Ijumaa. Kabla hizo message, hivyo aliposema kwamba nimemblock kwa sababu ya kudaiwa ni uongo. Nilimblock siku. Zamaradi akasema itaendelea part 3.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.